Naam, bwana, katika upande wa michezo tukizungumzia soka la kutoka hapa Tanzania, katika ligi kuu ya Tanzania bara. Hapa tunazungumzia bwana, kuna klabu ambazo zinafanya vizuri kama vile Yanga, na tukizungumzia Yanga basi moja kwa moja lazima inakuja kumbukumbu ya tarehe 8 ambapo kulikuwa kuna mechi ya kihistoria. Mechi kama hiyo huwaga zinaingia moja kwa moja katika historia kwa sababu ni mechi ambayo inakutanisha watani wa jadi, yani Simba Sports Club against Yanga African. So mechi hiyo bwana, ni kwamba kama unavyofahamu ni kwamba iliisha kwa Yanga akiibuka mbabe kwa goli 1-0 dhidi ya mahasimu wake, watani wao wa jadi Simba Sports Club, ambapo goli hilo bwana liliwekwa kimiani na Bernard Morrison, mchezaji wa klabu hiyo ya Yanga ambaye alifanyiwa madhambi na akapiga cross moja, yani alipiga faulo moja ambayo moja kwa moja ilikwenda nyavuni katika goli la Simba Sports Club. So kitu ambacho kimemtokea Bernard Morrison ni kwamba amepata bahati wadhamini wa timu hiyo ya Yanga. Hapa nazungumzia kampuni ya GSM, nazungumzia GSM Mall ambayo ina maduka tofauti tofauti ya watoto, watu wazima na maduka mengine ya vyombo vya furniture vya nyumbani na vitu vingine kibao. Ni kwamba wamemzawadia kwa kumpongeza tu, kuonyesha kwamba wanajali na kumpa inspiration zaidi mchezaji huyo na wachezaji wengine wa Yanga ili wazidi kufanya vizuri. Ni kwamba wamempa zawadi Bernard Morrison, GSM Mall, ni kwamba wamemzawadia vocha ya manunuzi mchezaji wa timu ya Yanga Sports Club, Yanga African Sports Club, Bernard Morrison kwenye maduka yao ya Max, Splash, Baby Shop na Shop Express. Ni kwamba Bernard Morrison amepewa ile ticket, yani atakuwa anafanya shopping bure kwa kipindi fulani hivi baada tu ya kufanya yale maajabu au tunasema miujiza ya kuifunga Simba kwa kupiga cross moja matata kama vile Cristiano Ronaldo, yani ilienda moja kwa moja wavuni na kumwacha hoi kipa wa Simba Sports Club. Lakini kitu ambacho kimetokea siku hii ya leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, ni kwamba ikiwa ni Alhamisi tarehe 12 mwezi huu wa tatu, ni kwamba Yanga bwana wamefungwa goli 1-0 dhidi ya timu ya KMC Kinondoni Municipal, watoto wa Dar es Salaam, watoto kutoka katikati ya mji, wamewafunga bwana Yanga kwa goli 1-0 siku hii ya leo, wakati wapinzani wao Simba walicheza jana na walishinda kwa ushindi mzito wa mabao 8, ikiwa forward wao ni kwamba yule bull striker wanamuita anayekwenda kwa jina la Kagere alifunga magoli 4. So jana Simba walishinda bao 8-0. Leo Yanga wamefungwa 1 na KMC, lakini mechi ya watani wa jadi bado inabaki na heshima yake pale pale kwa kuongoza kwa goli 1 Yanga dhidi ya Simba, ambapo goli hilo lilifungwa na Bernard Morrison. Dondosha maoni yako katika comment section, pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu hii, ndio inaitwa Drama Sport. Bwana, mimi naitwa Pablo Montana. Hapa hapa hakikisha unakuwa karibu na sisi channel yetu hii ya Drama TZ. Your boy is out. Tufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram, pia unakwenda kwa jina la Drama TZ.